Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumekucha. Na kitu ambacho bwana kinaendelea ni kutokana na OSTAZ JUMA na Musoma kuonekana amefunguka mambo mazito kwelikweli ya aibu kwa mwanadada ZUCHU, si tu ZUCHU bali na mama yake ZUCHU. Sasa nitakuwekea video uione ya OSTAZ JUMA na Musoma akiwa anazungumza kuhusiana na ZUCHU. Na by the way tunafahamu OSTAZ JUMA na Musoma amekuwa ni mara nyingi sana akimzungumzia ZUCHU, akifunguka mambo mbalimbali kuhusiana na ZUCHU, hasa katika penzi ambalo ZUCHU kalianzisha yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa leo ameweza hapa kuposti video kwenye akaunti yake Instagram, na hii ndo ambayo imemkosti, na hii ndo ambayo imemkosti. By the way, siku mbili nyuma zilizopita aliweza kuposti hapa picha ya ZUCHU pamoja na Hamisa Mobetto. By the way, waga namkubali sana Hamisa Mobetto. Waga namkubali sana Hamisa Mobetto. So akaja akaweka hapo hizo picha, alafu nakuja kusema kwamba leo nataka mjionee wenyewe kituko na mrembo. Ndio maana siku zote nasema kuwa hiki kingine kinachezewa tu, hakuna mapenzi hapo. Sasa ana chenyewe kinaona kinapendwa. Anasema kwamba kitazama tizama mwenyewe kisha utapata jibu, kati ya Hamisa na ZUCHU nani ni mrembo? So anakuwa analinganishaga sana hivyo ni mara nyingi. Sasa leo kayakanyaga ZUCHU anasema wacha wakutane kwenye mkono wa sheria. Na hii hapa ni baada ya huyu OSTAZ JUMA na Musoma kuwa amesema hivi.
ZUCHU ni mwanamuziki mzuri, ZUCHU ni mwanamuziki ana sauti nzuri, ZUCHU amemrithi mama yake kuimba. Hivyo ZUCHU amemrithi mama yake kila kitu. ZUCHU amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye ZUCHU atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah ZUCHU amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende ZUCHU hivyo hivyo.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo, unamuona OSTAZ JUMA na Musoma anasema kwamba ZUCHU atanenepa, sijui atakuwa kama mama yake, matiti sijui atakuwa kama mama yake. By the way tunafahamu KHADIJA Kopa ni mnene, au sio? Kwa sasa huyu yeye anasema mara ZUCHU eti ana makalio, kwa hiyo sasa akinenepa huku mbele kutakuwa kumejaa, lakini nyuma kutakuwa kumejaa. Kwa Diamond Platnumz ajipange kumkubali ZUCHU kwenye hiyo hali. Kama ambavyo sasa hivi anasema anampenda, basi atarajie pia hiyo hali kwamba itatokea, na so awe tayari kumpenda pia ZUCHU hivyo hivyo. Sasa nataka hapa niwasogezee kidogo baadhi ya vitu ambavyo OSTAZ JUMA na Musoma ishagawahi kuviongea pia kuhusiana na ZUCHU. Niwakumbushie tu hapa tuweze kumsikia japo kwa ufupi huyo OSTAZ JUMA na Musoma. Kama kuna hizi video hapa, kuna hii hapa ya kwanza ambapo anasema hivi. Sasa hii imekataa kufunguka hapa. Okay, kuna hii hapa, acha niwasogezee. Zinakataa kufunguka lakini wacha tusikilize. Kuna hii hapa hivi ambapo anasema hivi.
Baada ya Dynamo kujifanya ako na mapenzi na ZUCHU na kupiga mapicha akiwa amewekeana miguu na kubebana migongoni, Watanzania hawakuelewa. Penzi lao limekuwa sio, halina mvuto. Penzi lao limekuwa halina mvuto, halina kiki, halina.
Utamu wowote. Dynamo ameamua kwenda South Africa na kumpigia magoti Zari ili warudiane na kuambia baadhi ya watu wake wamuombe msamaha kwa Zari arudi, lakini ninavyomjua Zari, ninavyomfahamu Zari, kurudi kwa Dynamo hatoweza. Hatoweza. Zari pia hayuko tayari kurudi kwa mtu ambaye ameshaporomoka kimziki. Hawezi. Mama Mia, hii ndio habari nakupa. Waambie watu wa Scotland kwamba Dynamo ameenda kupiga magoti arudi kwa ili kusudi Zari aweze kurudi kwake. Lakini Zari hawezi rudi. Penzi ni la Harmonize. Penzi ni Harmonize na Kajala ndio lenye mvuto. Kajala msichana mrembo, Kajala meneja wa Konde Gang, meneja anayefanya vizuri kwa sasa, meneja anayewazidi mameneja wa malizieni basi, meneja anayefanya vizuri kuzidi mameneja wa Dynamo. Wamejifanya kama waenda kwenye birthday, kumbe ameenda kupiga magoti ili Zari hawezi kurudi. Zari ana nyota yake. Zari ni mtoto mrembo mwenye nyota. Utazunguka bado utaenda kupiga magoti kwa Zari. Zari hataweza kurudi. Umemchezea mtoto wa watu, umemharibia nyota yake, umeshamvuruga vuruga, Umemfanyia mavurugi na ZUCHU nilikwambia, ZUCHU nilikwambia hakuna penzi hapo. Hapo unachezewa tu. Wewe pia ameshakushtukia kwamba huna nyota kumpandisha mtu na huwezi kumpandisha mtu. Kaenda kwa Zari sasa.
Du, hatari kweli kweli. So haya ni maneno, ni video za nyuma ambazo OSTAZ Juma na Musoma alishagawahi kuziposti. So nimeamua hapa tu nikuwekee uzisikilize japo kwa ufupi kitu gani ambacho OSTAZ Juma na Musoma alishawahi kukizungumza kuhusu ZUCHU. Zipo nyingi by the way, lakini kikubwa ndo hicho ambacho leo kaweza kukizungumza.